Kuwa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kimeahidi kushirikiana bega kwa bega na serikali ya awamu ya tano katika kufanikisha azma ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa kutoa mafunzo bora ya kibiashara, ujasiriamali na masoko kwa wanafunzi wanaosoma katika chuo hicho ili waweze kuwa chachu ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani na kusimamia vyema masoko kisasa zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa chuo hicho Profesa Emmanuel Mjema ametoa ahadi hiyo alipokuwa akizungumza na Channel 10 jijini Dar es Salaam wakati wa kutambulisha kozi mpya za masomo ya biashara na ujasiriamali zilizoongezwa katika chuo hicho ambazo zimejikita zaidi katika kutoa elimu ya biashara yenye mlengo wa kufanikisha malengo ya uchumi wa viwanda na masoko, elimu ambayo itatolewa na walimu wenye shahada ya uzamivu yani PhD, ili kuhakikisha wanapatikana wataalamu watakaokuwa ni tegemeo la taifa.
Aweze kumsaidia mtu aweze kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano tukiangalia hapa hizi bidhaa zetu zinazozalishwa na viwanda vidogo vidogo. Okay, nyingi ni imara lakini zinakosa ubora, hasa finishing. Okay? Unajua hata katika nyumba unaweza kujenga nyumba kweli ikasimama na structure, lakini una nyumba ukaangalia kwamba mtu kweli ameweka lakini finishing yake haivutii mtu kukaa pale. Hivyo hivyo katika product za viwanda vingi, finishing inakuwa ni tatizo sana katika viwanda vyetu.
Ukiona tafsiri ya saizi ya awamu hii Tanzania viwanda, kwa kozi za postgraduate tuna kozi nyingi ambazo zinaendana kabisa na mlengo huo wa viwanda. Tuna masters ya Information Technology and Communications ambayo ni mambo ya kompyuta na habari, ambayo ina mlengo moja kwa moja katika kuhimiza utengenezaji wa viwanda, kwa sababu huwezi kuwa na viwanda bila kuwa na teknolojia ya habari na bila kuwa na maendeleo ya habari.
Akiainisha kozi hizo mpya, makamu mkuu wa CBE Dr. Emmanuel Mnishi amefafanua.
Hizo masters mbili za ICT katika idara ya Business Administration inaongezeka masters nyingine inaitwa ni Masters in International Business Management. Ni masters ambayo inawasaidia watu zaidi hasa katika hii serikali ya sasa hivi ya mambo ya viwanda. Inatusaidia sisi kuweza kusimamia, naandaa hawa wanafunzi kuweza kusimamia biashara sio tu katika level ya kitaifa lakini katika level ya kimataifa.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.